Sawa. Afande mgeni rasmi, gadi iliyoko mbele yako imeandaliwa kwa ajili yako, ipo tayari kwa ukaguzi wako. Asante afande kwa ukaguzi wako.
Wambua subiri. Wambua subiri wale.
Ya ghorofa moja ambalo tunaendelea nalo sasa hivi katika ujenzi. Nashukuru afande matofali, vifaa ambavyo umesaidia kutupa matumaini ya kufika mbali. Nashukuru afande.
Mafundi wote wenyewe.
Wote
Ni walikuwa wanafunzi au walikuwa wanafunzi wenyewe wenyewe?
wanafunzi
Kama wanafunzi wenyewe wamejenga, sasa kwa nini unaongeza mafundi?
sio wanamaliza kozi sasa hivi?
Watakuja kuendelea tu. Sio ndani ya JKU. Kwani wanaenda wapi? Sio ndani ya JKU.
Wako ndani ya JKU.
Wao ndo wanajua ramani hii, wataendelea kwa wajenzi hao.
Sawa sawa.
Hatuwezi kutafuta tena mjenzi mwingine hapa.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio afande.
Kama watakaokuja wataendeleza tu na wanataka kuendeleza na hili, lakini mafundi watakuwa hao. Na kama watakuja, itakuja kozi nyingine, basi wataongezeka. Pengine kozi nyingine ikifika wapo wengi zaidi, lakini na wale wawepo.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ambao ndo waliweka hii base.
Ndio afande. Kwa hiyo afande, hapo ndo kama.
Nashukuru.
08/2022. Kamati ina muundo ufuatao: utangulizi, muundo na malengo. Kamati ya ujenzi wa wanafunzi ya S/NCOs intake 08 mwaka 2022 iliyopendekezwa rasmi na wanafunzi wenyewe na kubarikiwa na uongozi wa chuo cha Dunga imeweza kuamua, kamati imeweza kuamua kupitia wanafunzi kuunda kamati kwa ajili ya kusimamia jengo la chuo cha Dunga. Muundo wa kamati ya ujenzi wa wanafunzi kozi ya uongozi wa kati mkupuo 08/22 ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti Hamisi Hamisi, Katibu Othman Khalfan Hani, afisa manunuzi Fatuma Haji Suwedi, mshika fedha Neema Ramadhani, msaidizi mshika fedha Mariamu Yakubu Saidi, na wajumbe kama hivyo wafuatavyo: Seif Omar Seif, Nasr Abdalla Makolela, Katibu Haji Suleimani, Hamisi Hamza Suleimani na mwisho Suleimani Hussein Hamisi. Lengo ni kujenga foundation ya jengo la ghorofa ya afisi kuu JKU Dunga. Lengo la pili ni kujenga vyuo vya kisasa vyenye matundu 14. Lengo la tatu kuhamasisha ukusanyaji wa fedha pamoja na kumbukumbu zake. Lakini lengo la nne kushirikiana pamoja na uongozi wa chuo katika uanzishaji wa jengo, mfano hilo hapo. Na pointi ya tano kuainisha mapato na matumizi ya fedha ambazo zimekusanywa kwa ajili ya jengo la afisi kuu ya mkuu wa chuo cha Dunga. Ukusanyaji wa fedha, mapato na matumizi yake. Katika kipindi cha awali kuanzia tarehe 19 Julai mpaka tarehe 23 Oktoba 22, kamati imeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 43,170,000. Fedha hii ikiwa ni makusanyo ya kombania zote mbili, kwa A na kombania B. Kwa hiyo A imeweza kukusanya 21 milioni laki sita na sabini na kombania B imekusanya 21 milioni na laki tano. Makusanyo ni kama hivyo.
Anamwambia kama tulivyoona kule taarifa.
Karibu afande. Kama tulivyokuelezea kule afande kwamba kamati yetu tumeweza kukusanya pesa hizo milioni 43,790,000 kwa ajili ya ujenzi ule kule, ikatoa kwa ajili ya ujenzi wa chuo.
Kwa choo. Lakini ujenzi wa choo tumeweza kutumia hapa milioni 6,852,000 tumetumia hapa. Hivyo basi pamoja na jitihada hizo afande, tungeliomba kwa kupitia kwako afande tusaidie katika matengenezo mengineyo.
Kumalizia. Kwa hiyo imeishia hapa. Si ndio maana yake? Au?
Ndio ameishia hapa afande. Na ndio ndo ana
Na chuo kimechangia nini?
choo afande kimechangia mabati na vitu vingine.
Maanake chuo kimechangia vifaa vyenye thamani ya 2,110,000 ambayo hivyo ni vifaa ambavyo tulikuwa navyo sisi wenyewe tumenunua
Moja na elfu kumi.
Kwa choo.
kwa choo pamoja na kule pia.
Okay.
Maana hiyo thamani ipo hapo mkuu.
Sasa bado nini na nini hapa?
Kwa mkuu finishing kama inavyoonyesha, maana yake palasta, maana yake patikane, lakini pia na milango ya aluminium ili viweze kutumika vyoo hivi. Kwa sababu Dunga tunapokea wageni wengi hususan wa Mwenge na mambo mengine. Tunasumbuka sana, ndio maana vyoo hivi tuliviweka hapa. Unapokuja Mwenge au shughuli za kitaifa tuweze kuondoa usumbufu huu.
Sasa basi fanyeni estimate ya hivyo ambavyo bado ili kwa sababu inatakiwa kozi ikiingia hivi iwe tayari.
Sawa afande.
Kwani wanafunzi watatumia hivi?
Ndio afande.
Ndio mkuu, maana yake bado ile hapo analala. Wale watapoingia wanafunzi wale vyoo saba viko upande huo huko, maana tutafungulia vyoo hivyo ili kwa bwalo ile hapo. Lakini inapoingia maana yake kwa pengine kuna kozi na shughuli za kiserikali, wao watatumia hivi.
Sio choo. Nafikiri hapa ni plaster itida mifuko 50 na vidirisha hivi na milango na masinki nafikiri.
Ndio.
Sawa? Hebu tujitahidi. Nashukuru sana.
Sawa afande.
Salama heshima to. Afisa tara sehemu yake. Afisa kwa ukaguzi. Sehemu zenu jipange. Afande mgeni rasmi, gadi iliyopo mbele yako imeandaliwa kwa ajili yako. Ipo tayari kwa ukaguzi.